Yaani hapa sasa hivi tulipo hapa tuko wapi?
Sasa kwa setup ya miradi hii ni ngumu kuijua hapa kwa sababu ni quantity wise.
Sasa lakini kama wewe hujui, sasa wewe kama anakuzubaisha hapa utajuaje? Kwa sababu hiyo mpango wa kazi wewe nani TARURA kuja hapa.
Nipo.
Yaani nyewe mnataka kunisema kwamba hawa hamkuuliza kwamba mpango wao ukoje wa kazi?
Kwa kina nani wakandarasi? Hapana, kipindi cha tendering mkuu, mkandarasi lazima awasilishe mpango wake wa kazi.
Sasa huko hapa anasema eti hawana hii, uweze kuipata hapa, ndivyo unavyojibiwa hapa. Uliwahi kusikia kitu cha namna hiyo?
Upo upande wa manunuzi kule mkuu, kwa mkurugenzi.
Nataka mafaili yote si mna hapa, mmeitisha mafaili yote, mmebeba mafaili kule kwenye nani?
Hii ni quantity wise, yani clearing grubbing ya barabara zote.
Mimi nakuja kwenye site hapa nataka kuona mpango wa kazi.
Anachouliza nani? Nani kwamba
Wewe ngoja nikuulize swali moja hapa. Unapokuja hapa, unapoangalia kazi ilivyokwenda, unaangalia nini alafu unasema barabara endeleeni? Nini unachoangalia? Sasa unakwenda tu unaangalia, unaona watu wanachukua makoleo wanarusha mchanga na nini? Lazima kuna plan ya kazi hapa. Sasa mbona sioni hiyo? Mnaniambia iko ofisini, iko ofisini na sisi tuko site. Kwa sababu hapa mmeshaanza kulipa hela, unajua.
okay, sawa.
Hapa watu mmeshaanza kulipana hela hapa.
Ni kweli. Ni kweli mkuu.
Unasikia that's hapa tunapozungumza watu wameanza kulipa hela. Sasa kama hela zimeshaanza kulipwa hapa, usipoangalia haya mambo hapa tutakuja kuingizana hapa mkenge hapa. Sasa huyu bwana ali raise certificates mara tatu. Si ndio? Si ndio?
Ndio.
Mbona muitiki?
Ni kweli.
Tuonyesheni.
Ni 460.628.072. Hii hapa ambayo ndio hii hapa ya kwanza.
Nani alikuwa saini hapa?
Hapa ni mkurugenzi.
Mkurugenzi wa manispaa.
Mbona haijasainiwa?
Hii ni copy ya nani ya consultant.
Copy.
Lakini kwa
Lakini
Kwa
mkurugenzi
imesaini.
consultant. Sasa kwa nini haijireflect huko?
Kwetu hairudi kwetu.
Yaani iko hivi, anaanza kwanza mkandarasi na saini, alafu inaenda kwa consultancy, inakuwa moved kwenda kwa mkurugenzi.
Ndio.
Kwa
Sasa si hii hapa mmeshafanya malipo, kwa hiyo tunalipa. Sasa unaonyesha documents ambazo zimeauthorize hela sasa.
yes.
Sio mnaniambia kwamba mmelipa hapa, nyie huku mnanizuga, haijasainiwa, alafu mnaniambia tumeshalipa. Kwa sababu hizo documents finally mlilipa.
Ndio.
Sasa hapa haijasainiwa. Unajifanya uelewi?
Nimeshakuelewa. Nimekusikia.
Haya, hiyo moja hapa. Kwa hiyo sisi hapa tutataka Vera andika huko. Ndio utasomeshwa hapa sasa hivi kucheza mchezo hapa. Hiyo moja. Ya pili, certificate ya pili.
Namba 2
Nipeleke tena kwenye kile kipengele.
hicho hapa.
Unaona? Hapa haijasainiwa. Engineer, usijifanye uelewi.
Mkuu, mimi nakuelewa, ni namna ya mawasiliano kwamba inaenda kwa stages.
Mimi sina tatizo as long as kwamba mlikuwa mnajua kwamba tunakuja hapa na malipo finally mmeshamlipa mchina hapa, si ndio? Sasa unataka ku authenticate malipo uliyofanya, si ndio?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo unasema mkuu, si tumemlipa certificate ya pili, huyu bwana tumemlipa kiasi hiki.
Ndio.
Nataka ushahidi wake niuone hapa.
Yes.
Nijue kwamba ni hiki kiasi kimelipwa.
Sawa.
Lazima hapa mta attract hapa audit kweli hapa.
Ni kweli. Utazingatia correspondence ambazo zilikuwepo
Kwa maana kama mimi nakuja kwenye site hapa, nyewe mnasema tu na huku haijasainiwa na malipo mmeshalipa. Sasa mmelipa lipaje? Hamsaini.
unaweza kuitafuta.
Mnaanza kuitafuta hapa, mnatoka na jasho hapa. Na nyewe mnajua kwamba nakuja mimi hapa nitauliza haya maswali. Ya tatu iko wapi? Mmeshalipa mara tatu.
Wakati tunaambiwa tumesha kuna mtu amekuwa anaeleza.
Mmesahau wapi bwana? Mimi sitaki kusikia habari ya kusahau hapa. Tumekuja hapa. Andika Vera, we andika tulima.
Inakuja.
We andika huko.
Kwamba
We andika tu.
sheria utaiona.
Kwa maana mimi nasema documents zote tukutane site. Site ndio unaweza ukafanya malinganisho. Nakosea jamani? Nyie ma engineer. Yes, ndio mmesomea mambo haya.
Ni kweli.
Na mimi nakwambia TARURA kila siku. Vitu vyote ambavyo mmeacha kunionyesha kwenye site ndivyo vimekwenda kuwaletea matatizo. Na mimi sitakubali. Hapa leo tutakaa hapa tutanyoshana maungo tu vizuri. Watu wanajitia mimi natokea chuo kikuu, mimi natokea huku huku Isevya, huku Ipuli. Project manager umenisikia? Jasho linakutoka eh? Haya, tuje hapa.
Structure ambayo imejengwa iko tofauti na kitu na hichi hapa. Ndio crack ambayo tutegemea.
Kwa hiyo wewe kote utakakuta imefanya namna utamwacha.
Yaani no, hapana, yaani kimsingi hii hapa tunaitegemea.
Kwa hiyo hapa iko determined hapa kwamba kutakuwa kuna cracks hapa. Kwa hiyo ukikuta cracks zimetokea kwenye barabara zote hizi, utaambia go ahead mchina.
No.
Kwani haitokei kule, inatokea huku?
Kimsingi hii hapa tunaitegemea itakuwepo kwa maana kuna expansion ya hii na expansion ya hii ni vitu viwili tofauti.
Najua.
Mtu wa physics Mwalimu Doto anaweza akatuambia.
Look into this. My engineer, mimi nawaambia muangalie hiki kitu tunazungumza hapa. Tutakuja kunyoshana maungo hapa, alafu nyewe mnasema unajua mzee sisi tumesoma chemistry. Na mimi nimesoma nini? Nimesoma Kiingereza.
Naomba tuchukue angalizo lako tutaifuatilia.
You got to look into this one. Tuelewane kabisa hapa. Hiyo msiniambie eti barabara zimetoka. Barabara zote tunajenga hapa nchini wewe zimepiga crack. Kwa sababu lazima kutakuwa kuna soil analysis, lazima tutakuwa mlikwenda kupima udongo.
Tumekuelewa.
Za cracks barabara hii haijaanza kutumika. Inapiga crack, alafu mnaambia unajua mkuu hapa Mwalimu Doto ndio anajua chemistry. Yaani unaanza kunitisha tisha ili naogopa, unajua mimi chemistry. Mimi chemistry nimesoma na mimi. Usinione hapo ukafikiri mimi ni penguin tu. Mimi nasema hivi, moja ya maelekezo yangu naosema, nataka tujue source ya hizi cracks zinazotokea kwenye barabara. Msiniambie namna hiyo hata siku moja. Tumeelewana hapo? So unaanza kuleta ubishi hapo, unaanza kuleta hapa na nini na nini, hata kubalance equation najua jinsi ya kubalance. Hii hapa nataka a substantive report kuhusu hii jambo. Otherwise sasa tutarudi maabara, tuende tukaangalie udongo ulikuwa na namna gani, kilichoondolewa hapa kikaondolewa kikawekwa pembeni, kikawekwa ndani kilikuwa cha namna gani. Vinginevyo tutakataa hii barabara. Tuelewane kabisa. Kwa hiyo hilo mlichukua mwende mkalifanyia kazi, alafu mletee tena isivuke kesho. Kwamba mmeamua kwamba mnafanya nini? Nyie mnalipa hela tu alafu zinapiga crack. Mnalipa hela, ana raise certificate mnalipa tu. Hamjiulizi, mnasema oh mkuu wewe hujasoma chemistry.